شهر القرآن أطل بصفات
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 15 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 15 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li baadhi al-ayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, naam, ma zilna wa iyyakum maa surati at-Tawdi'i wa in shi'ta faqul maa surati an-Nasr. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea kuizungumzia surati at-Tawdi', sura ya kuagia dunia, sura ambayo iliyoteremshwa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamishwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala ya kuwa ajali yako imekurubia. Na fi'lan ilipoteremshwa sura hii yamekuja mapokezi ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, ya Aisha, ma arahu illa qad hadara ajali, ewe Aisha, ewe bibi yangu nikupendaye, silionelee lingine isipokuwa kule kuteremshwa hii suratu Nasr, idha jaa nasrullah wal fath, isipokuwa ni kufahamishwa mimi ya kuwa imekurubia ajali yangu na kifo changu kimekurubia. Wa kharaja sallallahu alayhi wasallama muwaddi'an ashaba, akatoka nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama ili hali akiwa amekwenda kuwaaga masahaba, akaenda akawatolea khutba ya kimataifa, khutba ya kimaajabu, akiwaambia inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Faqala Abu Bakr radiyallahu anhu fadainaka bi anfusina wa abaina wa auladina ya Rasul Allah. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nyumbani kwake akaenda kwa masahaba akatoa khutba hii akiwaambia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhiarisha mja baina ya dunia, abakie duniani apate umri mrefu, na baina ya kuondolewa duniani akakutanishwe na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mja huyo akawa ni mwenye kuikataa dunia na akachagua kuenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Khutba hii inatolewa mbele ya masahaba. Masahaba wote wanaisikiliza, wanaitaamali khutba hii, lakini hakuna aliyefahamu undani wake na uhakika wake isipokuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Akawa yualia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwani alifahamu uhakika wa mja ambaye kwamba alikhairishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya kufa na baina ya kubakia duniani. Mja huyo akawa ni mwenye kuchagua kuondoka duniani na kwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akatambua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ya kuwa si mja mwingine isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekhiarishwa na Mwenyezi Mungu baina ya kubakia duniani, kwa sababu kazi yake ishamalizika tayari. Yeye ameletwa hapa kwa lengo maalum la kuita watu katika dini. Ikiwa watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, kuonyesha kwamba kazi yake imekamilika, na kwa kuwa kazi yake imekamilika, hana tena kazi nyingine hapa, muda wake umalizika, ni arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kama namna ilivyo ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kumchukua mtume wake yoyote yule, mwanzo alikuwa anamkhiarisha. Hii ndio ilikuwa ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwa manabii wake. Ikifikia muda wa kuondoka duniani, nabii yoyote alikuwa anakhiarishwa na Mwenyezi Mungu baina ya kubakia duniani aongezwe umri ama achukuliwe arudishwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofikia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshwa idha jaa nasrullahi wal fath, na kufahamishwa kuwa kazi yako imemalizika tayari na watu wanaingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi, akakhiarishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya kubakia ulimwenguni na baina ya kuchukuliwa na kufishwa kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakutana na kipenzi chake Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fakhtara liqa Allah, akachagua hili la kuenda kukutana na Mola wake. Alipolifahamu hilo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fabaka, akalia akalia huku akikariri maneno haya akisema, fadainaka Tumekukomboa ewe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuko tayari zitoke nafsi zetu zote, lakini nafsi yako ibakie. Fadainaka bi anfusina, tumekukomboa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nafsi zetu, na wa abaina, na kwa wazazi wetu, mababa zetu, wa auladina, na watoto wetu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema mpokezi wa hadithi, fahajibna, tukashangazwa na bwana huyu, vipi? Asema mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kuna mtu amekhiarishwa baina ya kubakia duniani na baina ya kufa, akachagua kifo. Mbona yualie mzee huyu ana nini? Kuonesha kwamba hawakufahamu hakika ya kuwa mja aliyokhiarishwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema baada ya kuwa Mtume sallam amekufa, hapo ndio wakafahamu, ala, kumbe alikuwa amekusudiwa mja mwenyewe si mwingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi alkiram, watukufu wasikilizaji wa Kiislamu, akhbari za surati al-Fath ni ndefu na ni pana sana. Naona muda wa halaka umemalizika, kwani halaka yetu inatembea katika dakika 6 tu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo kwamba tunayosikiliza na haya ambayo kwamba tunakumbushana mara kwa mara. Allahumma amin. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyotupatia taufiki ya kuweza kumwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatupatia taufiki ya kuweza kumwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa hatujamuona. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie usuhuba wake katika al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.